Bana, msikiliza kijana mmoja amemaanisha kabisa, kanuna kabisa, huyu anamwita Diamond. Anasema maono yangu ni kuja kuwa tajiri namba 1 duniani.
Ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani.
Hapana.
Unajua.
Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba 1 duniani.
Kelele huko. Kitchen party. Bible study.
Nikasema kuna caption fulani nilisoma hapo katikati, bajeti yote ya nchi haifikii utajiri alionao mchezaji anaitwa Cristiano Ronaldo. Sio hela zilizo kwenye mtu mmoja ndani ya nchi. Bajeti yote ya nchi hazifikii utajiri alionao mchezaji wa mpira ambaye anaajiriwa kwenye timu. Huko anakoajiriwa hao watu wanalipa maelfu ya watu, akiwemo na huyo. Najua masikio hayawezi kuzidi kichwa na mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu. Hata uwe tajiri utafikia uwezo wa nchi yako. Hata uwe tajiri vipi ndani ya Tanzania utafikia kwenye uwezo wa nchi yako. Mara nyingi ni vigumu sana raia kuwa tajiri bila kutegemea uchumi wa nchi yake, uimara wa uchumi wa nchi yake. Ukisema Dangote ni tajiri nadhani namba 1 Afrika, basi akosea. Lakini bado utaenda kuona Nigeria ni nchi yenye watu wengi, lakini pia ina kauchumi kidogo kako juu. Sasa unaona mwanadamu anafikiri kuja kuwa na pesa zaidi, hajazikuta. Maana yake pale alipo bado anahangaika, anataka nyingi zaidi, na wakati mwingine hata tukikaa chini unajua pa kuzikuta penyewe si rahisi, lakini bado moyo wake, kwa mfano, na yeye atatucheka, atanicheka mimi kanisani nikisema naweza nikaja kuwa na ufumbuzi wa neno la Mungu. Na ataona ajabu mimi nikimcheka kwamba tajiri namba 1 duniani sipaoni pa kupita, ukafike huko. Jina la Bwana libarikiwe.